Popote pale ulipo, hujambo na karibu ChazBEDA TV. Ili kupata habari motomoto punde zitokeapo, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na moja kwa moja tuanzie mkoani Arusha, hususan katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, ambapo wajumbe wa baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa pamoja wameazimia kuipitisha bajeti ya halmashauri hiyo kiasi cha shilingi bilioni 71 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Arusha Mheshimiwa Fredi Lukumai amewapongeza wajumbe wa baraza hilo kwa kuazimia kupitishwa kwa bajeti hiyo, huku akitoa shukrani za dhati kwa idara ya mipango na uratibu kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuandaa bajeti hiyo. Vile vile Mheshimiwa Fredi aliongeza kwa kusema kuwa bajeti iliyopitishwa imezingatia maelekezo ya serikali sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, kwani imejikita katika kutekeleza miradi ya maendeleo ya wananchi. Kwa upande wake, Mheshimiwa Eric Semboja, diwani wa kata ya Olorien, amesema kuwa bajeti iliyopitishwa inatarajiwa kukamilisha baadhi ya miradi ambayo haikukamilika kwa mwaka wa fedha 2024-2025, hivyo bajeti hiyo itakwenda kukamilisha miradi hiyo sambamba na ikiwemo kutekeleza miradi mingine mipya kwenye kata zote 27. Baraza hili maalum la madiwani limekutana kwa ajili ya kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026 ikiwa limehudhuriwa pia na taasisi nyinginezo za serikali ikiwemo TARURA, RUWASA, TANESCO pamoja na wataalamu wa idara mbalimbali kwa ajili ya kuwakilisha mipango yao ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa halmashauri ya wilaya ya Arusha, ikiwa ni uratibu wa baraza hilo katika kuwahusisha wakuu wa idara, taasisi na taasisi kwa kufanikisha malengo kwa weledi wakati wa kipindi cha utekelezaji wa miradi hiyo. Kwingineko, kata ya Nduruma ambayo iko katika halmashauri ya Arusha DC, PPRA kanda kaskazini kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Arusha imetembelea na kufanya ukaguzi wa miradi ya nyumba ya mtumishi afisa kilimo iliyopo katika kata ya Nduruma, halmashauri ya wilaya ya Arusha. Mradi huo mpaka kukamilika kwake inatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 40, ambapo mpaka sasa mradi huo umetumia zaidi ya shilingi milioni 14 na umefikia hatua ya upigwaji wa lenta. Na sasa tuelekee kule Dar es Salaam ambapo wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wamewasili Tanzania kwa ajili ya mkutano wa kujadili amani ya DR Congo. Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Mheshimiwa William Ruto, baada ya kuwasili nchini Tanzania, amepokelewa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Ruto amewasili kuhudhuria mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika leo hii Jumamosi Februari 8, 2025 jijini Dar es Salaam. Mkutano huo unatanguliwa na mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa nchi za Afrika Mashariki SADC uliofanyika jana Februari 7. Mkutano huo unafanyika huku vikundi vya waasi chini ya Alliance Fleuve Congo umekamata miji ya Kongo, Goma, Kivu Kaskazini na Nyabibwe, Kivu Kusini, vikielekea kule Bukavu. Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa. Katika habari hizi za kimataifa tuanzie kule nchini Marekani ambapo kwa mujibu wa agizo la utendaji la Rais Donald Trump la kutathmini upya sera za mambo ya nje ikiwa ni pamoja na misaada inayotolewa na USAID, Katibu Rubio amesitisha usaidizi wote wa kigeni wa Marekani unaofadhiliwa na kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Marekani kwa ajili ya ukaguzi. Lengo la kuanzisha ukaguzi wa programu zote za usaidizi wa kigeni ili kuhakikisha kuwa zinafaa na zinalingana na sera ya kigeni ya Marekani chini ya ajenda ya Amerika Kwanza. Hiyo ni kutoka kule nchini Marekani kwa Rais Donald Trump, ambapo sasa amesitisha misaada kwa nchi mbalimbali hususan nchi za Kiafrika.
Na sasa moja kwa moja tuende kwenye habari za michezo na burudani. Na katika habari hizi za michezo na burudani, moja kwa moja hapa tunaye aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huyu si mwingine bali ni Jerry Muro, ambapo yeye anasema kwamba ameshauri uongozi wa klabu ya ameshauri rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said kwamba atoke hadharani na atoe neno kuhusiana na hichi kinachoendelea katika swala zima la kocha wa kunoa kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Anasema ushauri wangu kwa rais wa Yanga, nafurahi anavyosafiri nje ya nchi, lakini imefika wakati atoke hadharani aseme. Mfano kuondoka kwa kocha Miguel Gamondi alisema mengi, lakini kama viongozi hawakutoka na kusema chochote kwa wanachama, kwa nini kocha ameondoka? Tukafunika kombe, mwanaharamu akapita. Ila kwa hili watoke hadharani waseme tunataka kujua huyu kocha ni wa Singida au JSM. Mbona utambulisho usemi kukatoka Singida? Anahoji Jerry Muro, mmoja kati ya wasemaji makini kabisa, alikuwa msemaji wa klabu hiyo Dar es Salaam Young Africans, na enzi zake mambo yalikuwa moto kweli kweli. Huyu ni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Jerry Muro, ambaye wakati wake alitamba kweli kweli, akiwakera sana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na misemo yake ile ya kuudhi, ikiwemo ile kuwaita washabiki wa Simba ama klabu hiyo ya Simba ni klabu ya mchangani ama klabu ya matope. Na hapa ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa ChazBEDA TV. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Asanteni na kwaheri.